Tunaposema tumrudie Bwana, tena hapa napunguza na sauti, tunamrudia Bwana. Waombaji mpo? Waombaji mpo? Naomba waombaji mniambie mambo mawili mnayohisi kwamba hatukuwa hivi. Mawili. Waombaji mpo? Mnipe mambo mawili yanayowakera ambayo Roho Mtakatifu anawaambia hatukuwa hivi, lakini ajabu leo tumekuwa hivi. Maanake huwezi kurudi bila kujua wapi umepotea. Unarudije kama hujajua kosa lako? Tunamrudiaje Bwana kama hatujajua tuliacha wapi? Naomba ninyi waombaji ambao mnasema na Roho, mnipe mambo mawili tu. Na ninyi wanakwaya, ninyi mnipe mambo mawili ambayo mnajua mlivyoimba zamani na leo hatukuwa hivi. Haya mawili ili tumrudie Bwana. Haleluya. Kwanza lazima tutambue makosa yetu. Kwanza lazima tujue ni wapi tumekosea. Tukishaelewa tulipokosea ni rahisi kurudia, kwa sababu tumeyajua ni wapi tumekosea. Haleluya. Na ninyi wachungaji, ninyi wazee wa masuti, na ninyi mnajua mlivyokuwa. Kama mlivyokuwa sivyo mlivyo leo, mniambie pointi mbili tu. Kwa pointi hizi mbili na sisi tunakubali kwamba hapa sio penyewe. Tuanzie hapo kurudia. No way out. Lazima tuanzie hapo kurudia. Wachungaji mnanielewa? Na kama mnaona mko sawa mlivyokuwa ndivyo mlivyo, semeni hamna shida, huku kwetu sisi tuko sawa. Na yeye wa mbinguni anasema kwamba hawa wamesema wako sawa. Hata waombaji mkiona mko sawa wala hakuna shida. Ninyi niambieni tu sisi tuko sawa. Na yeye wa mbinguni anasema hawa wamesema wako sawa. Na ninyi wanakwaya kama mlivyoimba zamani ndivyo mnavyoimba leo. Ule uwepo wa Mungu tuliouona kwa kwaya zamani ndio uliopo leo. Semeni tuko sawa. Na yeye wa mbinguni aweke vyema kwamba tuko sawa. Na ninyi waumini ambao sio wanakwaya, sio chochote, ninyi ndugu zangu, na ninyi mseme hivi mlivyo leo ndivyo mlivyokuwa hapo zamani. Bwana Yesu asifiwe. Haya, waombaji mko sawa? Waombaji hivi wapo hawapo? Mnaogopa nini sasa? Hamko sawa? Unaona kabisa kwamba hamko sawa. Waombaji mnakubali kwamba hamko sawa? Waombaji mnakubali kwamba hamko sawa? Eti nani anapinga kama wako sawa? Mwombaji anayesema hapana tuko sawa, aonyeshe mkono. Wewe mko sawa? Mko sawa? Kwa lipi mko sawa?
Kwa sababu tumebadilika kutoka kwenye enzi za kale, tumeanza sasa enzi mpya kutoka kwenye uombaji. Wakati ule tulikuwa tunaomba na tunatambikia, lakini leo tunaomba kwa kumwamini Mungu aliye hai.
Aha, huyu bwana anasema yeye anaamini wako sawa kwa sababu zamani walikuwa wanatambikia, leo hawatambikii. Huo ni wokovu, sio uombaji rafiki yangu. Yaani hiyo wewe kwanza hata aliyokuweka kwenye maombi nina mashaka naye. Huo ni wokovu. Muombaji ni step, ni ngazi nyingine. Na ndio maana mnakuja hapa mnafanya vitu vya ajabu. Hauna ngazi ya kuwa yeye intercessor, wewe uko pale kutuombea sisi wakati hata wewe mwenyewe hujajua unafanya nini, alafu kwa kuwa umevaa tu kanzu eti wewe unaniombea mimi. Wakati unahitaji wokovu, kwanza uokoke. Ukishaokoka ndio uingie kwenye hatua ya kusimama kati ya Mungu na wanadamu. Unajua kama muombaji ni muonaji? Unajua kama muombaji ni muonaji? Sasa yeye wewe unaona, sisi hatuoni. Sasa wewe kipofu na sisi vipofu, tunaenda wapi? Nashukuru waliosema kwamba hamko sawa. Muombaji akisema hatuko sawa, na mimi nasema hawako sawa. Si kuna waombaji hapa tangu mmeanza mkutano hamjasalimiana na wenzenu? Nasema uongo? Hamjapeana mikono hapa ninyi ambao mnaomba na mnaliombea kanisa, lakini hamwezi kupeana mikono. Mko sawa, hamko sawa? Alafu tufanye unafiki kwamba eti tuko sawa. Wakati yule mama na yule mama tangu wamefika hapo wanapishana tu, hata hawawezi kupana mkono. Kanisa tunalipeleka wapi? Ni Pasaka ya kumrudia Bwana, na lazima tuanze na ninyi, lazima tuanze na watu wa maombi, kwa sababu ninyi ndio mnasimama kwenye zamu. Lazima tuanzie kwenye maombi. Haleluya, haleluya! Sikiliza niwaambie Bwana, mimi nimezaliwa humu. Sisi wakati tukiwa wadogo kwenye mikutano kama hii tulikuwa tunaona hapa kina mama na kina baba wanakamatana, wanajaa roho, wanadondoka chini. Tangu tumeanza kuna hata waliodondoka hapa, kuna hata waliopeana babo hapa. Hakuna. Sasa mko sawa kivipi? Mko sawa kivipi? Na huu ndio muda wa kupona. Leo ni Pasaka ya kupona na lazima tuondoke hapa tumepona. Huwezi kupona unaondoka.
Huwezi kupona. Tunamwambia Yesu huyo ondoa kwenye maombi, hafai. Ninyi mnatakiwa kuwa ushuhuda Bwana. Ninyi mnatakiwa kuwa ushuhuda. Ninyi ndio, yani hawa waumini wote wanaamini waombaji ndio wako karibu na Mungu, kwa sababu wakiomba tu Roho anasema. Sasa mkichukiana ninyi, kanisa linaenda wapi? Hakuna hata kupeana ile ile tulikuwa tunaiona zamani hapo, wakishikana tu yes, yes, au chini. Leo hakuna. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Wanakwaya sasa. Wanakwaya sasa. Tulivyokuwa tunaimba zamani hapa, zile enzi za kina Kuka, Tumaini Kazinga, tulivyokuwa tunakuja hapa kama Tumaini, ndivyo tunavyokuja leo. Kuka tulivyokuwa tunaikuta hapa, na mimi nimeimba Kuka kama mwaka mzima. Tena ndio nilikuwa naweka hela zote za Kuka wakati huo. Nilijichomoa kwenye Kuka wakati naenda chuoni tu. Si sawa na Kuka. Na wakati wangu si ndio mlirekodi kwa mara ya kwanza? Niliposhika mimi Kuka ikaenda na kurekodi. Wakati huo kina Kaura Nanga, yani studio zile za kizamani. Eti tulivyokuwa tunangoja mkutano, tunafunga na kuomba mpaka tunaenda milimani. Wanakwaya. Kuna kwaya hata moja imetoka milimani hapa kabla ya kuja hapa? Si ndivyo tulivyokuwa? Na ndivyo Roho anasema tumrudie. Haleluya, haleluya, haleluya. Kazi mlioifanya wanakwaya ni kufanya mazoezi ya kwenda studio, ya kununua sare, lakini maombi usiwaambie. Sasa hiyo nguvu ya Mungu inafikaje? Huo uamsho ambao Bwana alisema analifanya hili kanisa liwe mfano Afrika na dunia, huo mfano tunaupata kuanzia wapi? Eti wanakwaya, mlienda milimani kufunga na kuomba kabla ya Pasaka? Au mlifunga na kuomba huko kwenye matawi yenu kabla ya Pasaka? Zaidi ya uniformu na kufanya mazoezi ya kurekodi, mlikuwa na jambo lingine? Sasa kwa nini tusimrudie Bwana? Kwa nini tusimrudie Bwana? Maana nataka roho yako ikushuhudie kwamba je, hapa tulipo ndipo tulipokuwa? Na kama sipo, tuna haki ya kumrudia Bwana. Haleluya, haleluya. Mmeanza kukasirika, si ndio? Huwa hamtaki niwaambie ukweli, na mimi niliumbwa niseme kweli tu. Yaani mkikasirika ndio hasa mnanichochea niseme zaidi. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukweli tutausema kwa gharama yoyote. Lazima tumrudie Bwana. Na hii ndio Pasaka pekee ya kumrudia Bwana. Haleluya.